Studioni niko naye na Sheikh Abu Shuraim na vile vile pia tukizungumzia haki za mume katika masuala mazima ya ndoa. Haya, mimi naitwa Haji Salim Kibwanga, karibu tena Sheikh Abu Shuraim.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tukiingia moja kwa moja katika kuelezea hukuki nyingine ambazo twafaa sisi wanaume kuwatekelezea wake zetu ni aljimaa, ni kutekeleza tendo la jimaa, bimaana kutekeleza tendo la kitandani. Nafikiri itakuwa imeeleweka hiyo. Na kuonesha umuhimu wake, tutaona ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata habari siku moja, akaambiwa ya kuwa kuna huyu Abdullah bin Amr bin As, huyu bwana usiku kucha halali yuwasimama kwa ajili ya kufanya ibada, kwa ajili ya tahajjud, yani usiku kucha yeye yuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika upande wa ibada. Na hivyo hivyo halikadhalika mchana yeye yuwafunga, bimaana ni yuko katika ibada halikadhalika, kwa sababu mtu akiingia katika somo yaeleweka kuwa hawezi kuingia katika masala ya kustarehe na mke wake. Kwa hivyo usiku yeye halali yufanya ibada, mchana halikadhalika yuko katika ibada ya somo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah bin Amr bin As, akamwambia kwa nimepata habari kuwa wewe annaka taqumu llaila, unasimama usiku kwa ajili ya ibada, watasumu nahara, na mchana unafunga. Abdullah bin Amr akamwambia bala, kwa nini hivyo ndivyo ninavyofanya ya Rasulullah? Mtume akamwambia nini? Fala tafalanna, basi usifanye ibada. Ndiyo usifanye. Nam, lala usiku, wakum, na uamke, bimaana lala halikadhalika uenuke ufanye ibada, lakini sio usiku kucha wewe wafanya ibada peke yake. Kisha akamwambia wasum, nafunga mchana, wa aftir, na ufungua, yani usiku lala na uamke, na mchana ufunge na ufungue. Kisha akamwambia maneno haya, fa inna liainika alaika haqa, hakika macho yako yana haki, yafaa pia uyapumzishe. Wa inna lijasadika alaika haqa, na kiwiliwili chako pia kina haki juu yako, yafaa pia ukipumzishe. Kisha akamwambia wa inna lizaujatika alaika haqa, na mke wako pia ana haki juu yako umtekeleze. Na hadithi kama hii imeendelea na imeelezea mambo mengine, lakini hapa tuko katika kuonesha ni namna gani umuhimu wa mtu kumtekelezea mke wake haki ya jimaa. Aambiwe aache kufanya ibada kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tendo la jimaa.
Shughuli pevu.
Kwa sababu ya shughuli kama hiyo muhimu, shughuli pevu. Ndipo utaona alikuja mama mmoja kwa Sayyidina Umar bin al-Khattab katika khilafa ya Sayyidina Umar bin al-Khattab. Hapo ilikuwa mtume ashafariki, Sayyidina Abubakar ashafariki, sasa ilikuwa utawala uko kwa Sayyidina Umar bin al-Khattab. Mama kama yule akamwambia Sayyidina Umar bin al-Khattab, akamwambia kwa zauji, mume wangu yani yuwasimama usiku halali na mchana yuwafunga sana. Sayyidina Umar akamwambia nini? Akamwambia neema zauji, neema ya mume zaujuki ni huyo mume wako, usiku halali kwa ajili ya ibada, mchana hapumziki, yuko kwenye ibada, yuwafunga. Kwa hivyo neema ya mume ni mume wako. Mama akamwambia tena, akamwambia mume wangu usiku halali afanye ibada na mchana yuko katika kufunga. Sayyidina Umar akamwambia neema ya mume ni huyo mume wako. Mama kwa mara ya tatu, ya Amira almu'minin, mume wangu halali usiku yuwafanya ibada tu, uko na Mola wake tu, na mimi naogopa kumwambia jambo lolote, na mchana pia yuko na Mola wake, yuko katika somo. Sayyidina Umar ibn Khattab amwambia neema zawj zawjuki, neema ya mume ni huyo mume wako. Sasa pale kwa kando ilikuwa kuna bwana mmoja Abul Asadi. Huyu ni bwana mmoja kwa ni msomi sana, mpaka yeye alitawalishwa katika masala ya ukadhi kwa ule usomi wake. Sasa huyu bwana akamwambia Sayyidina Umar, huyu ankuja kukushtaki kuhusu mume wake, huu ni kwa hapati haki yake ya kimsingi, nayo ni haki ya jimaa. Ndipo Sayyidina Umar bin Khattab alipolelewa hilo kupitia huyu bwana, akamwambia basi hii kesi nitakupa wewe mimi uifanye. Na taban huyu bwana akaichukua hii kesi. Alipoichukua hii kesi Akamwambia yule mama, asema haswa nielezee kwa upana ili nipate kutatua tatizo ambalo liko baina yako wewe na mume wako kuhusu masala hii ya aljimaa. Yule mama akaanza kumuimbia mashairi yule kadhi akimwambia, ya ayyuhal qadhi alhakim, ewe kadhi ambaye una hikma, unafahamu mambo. Rushduhu, kadhi ambaye mwenye kuhikimisha ambapo kwamba una uongofu. Alha khalili an firashi masjiduhu, huyu mume wangu ameachilia mbali, ameepukana na kitanda changu, amekifanya ni msikiti, siku kuchai waswali. Zahadahu fi madja'i taabuduhu, imemfanya yeye aepukane na kitanda changu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ibada yake. Naharuhu wa lailuhu ma yarqudu, si mchana si usiku yeye halali. Falastu fi amri nisai ahmaduhu, mimi katika mambo wanaotekelezewa wanawake na waume zao, falastu ahmaduhu, mimi sihimidi, yani sifurahii kabisa yale mambo kwamba waume watekelezea wake zao. Iqdhi, nihukumie, ya Ka'bi, ewe Ka'bi, la turaddidu, usizunguke huku na huku, nihukumie hii kesi. Haya ni mashairi yule mama aliyaimba yakitoka ndani ya kifua chake. Mume naye akajitetea akamwambia kadhi, zahadani fi farshiha wa fil hajali, kitu kilinifanya mimi niepukane na kitanda chake huyu bibi na niepukane na chumba chake. Anni mruun adhhalahu ma qad nazala, mimi nimeshughulishwa na kile ambacho kimeshukishwa kutoka mbinguni ambayo ni Qur'ani. Qur'ani ndio ilionishughulisha mimi. Fi surati nuri wa fi sab'i tughali, hivyo hivyo nimeshughulishwa yale yaliyozungumzwa katika suratu Nur, na nimeshughulishwa na zile sura kubwa kubwa zile ambazo kwamba ziko mwanzo wa Qur'ani, kina suratul Baqara, kina suratul Imran, zimenishughulisha ile hizo. Mimi huwa nazisoma mwenyewe, nasikia raha, huwa niko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi kitabillahi tahwifun jalal. Haya ni maneno aliyozungumza huyu bwana kujitetea kwa mimi, kilichonifanya mimi niepuke kitanda, niepukane na huyu bibi siku nisimtekelezee hili tendo la jimaa, ni kwa sababu mimi niko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi naye akamwimbia mashairi yake, akamwambia katika mashairi yake maneno mengi, lakini mwisho akamwambia inna laha alayka haqqan ya rajulun, ewe mwanamume, huyu mke ana haki yafawe umtekelezee. Tusibuha fi arba'i liman aqal, kwa yule mwenye akili afaa zisipite siku nne awe mwenye kumtekelezea mke wake tendo la jimai. Kwa hivyo hii yote ni kuonesha ni namna gani umuhimu wa tendo la jimai.
Kidogo
Bwana ajitetea kupitia Qur'ani, ajitetea kwa karibu na Mwenyezi Mungu sana, ajitetea kuwa yeye apenda sana kuisoma Qur'ani, tena zile sura ndefu ndefu. Kadhi amwambia mke wako ana haki yafaa umtekelezee, na haya isipite siku nne umtekelezee.
isipite siku 4. Hii ni kauli ya kadhi ama ni
Hii ni kauli iko, ni kauli ya Abu Hanifa nafikiri kama sikosea, asema ni wajibu haswa, ni lazima. Labda huyu ni mgonjwa, ni wajibu. Tukija kwa kina Imamu Shafi, Imamu Malik wanasema si lazima, lakini wanasema ni lazima isipite siku nne mke wako yani awe mwenye kutekelezewa shughuli hii pevu kwa wiki mara mbili.
Kwa wiki mara mbili kama dozi ya okay. Aha.
Naam. Kwa hivyo hii ni haki ya kimsingi, na kwa sababu na pia ukiangalia hivi sasa, ukiangalia katika kesi ambazo kwamba zinaokuja katika ofisi za kadhi na ofisi zetu, utakuta kesi kama hizi zinakuja kama vile zilivyotokezea katika zama za maswahaba na zama za tabiina. Hivyo hivyo ukija hivi sasa utakuta kesi hizi ni nyingi, wanakuja wanawake kuja kudai haki zao za kitandani. Naam.
Bila shaka msikilizaji, tutakuwa tunaweza kushiriki.